Kasipul, kwanza karibu sana Tanzania.
Nashukuru, alhamdulillah.
Na pia umeonaje mapokezi ya Tanzania, babu wa TikTok hapa amekuja?
Legend mwenyewe, nimefurahia sana. Mi fan wake number one.
Okay.
Na nimeona for the first time nimekuona, nafurahia sana ndugu yangu.
Mimi nakuona kila siku.
Okay.
No, moja kwa moja. Moja kwa moja.
Yeah, moja kwa moja first time, yes.
Yeah.
Sasa Tanzania ijue ni mara ya ngapi Cassypool Chawa wa Ruto, Mheshimiwa Rais wa Kenya, kutua Tanzania?
Nimefurahia sana. Sasa hii naitwa Chawa Mama. Nikikanyaga Tanzania mimi ndo Chawa Mama.
Bwana bwana.
Nikitoka Kenya mimi ni Chawa Rais Ruto. Kwanza pokeni salamu kutoka kwa Rais William Samoei Ruto, na tumefurahia sana kufika hapa. Hii ni mara yangu ya tatu, 8 years ago I was in Tanzania. Lakini sasa vile nikabaki Kenya na nikatulia.
Sawa sawa.
So this is my third time in Tanzania.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Watanzania watakuwa wanajiuliza kwa nini yeye amekuja Tanzania? Kuna nini?
Nimekuja Tanzania kwa sababu number one ni kwa sababu ya Chief Goodlive. The homecoming ya Chief Goodlive ambayo itakuwa inafanyika pale Mbeya, na sababu ya mimi kumfuata. Kwanza Wakenya wanauliza, mbona uko bado kwa nyumba ya mamako? Mbona bado uko huko? Kabla tujaendelea na hiyo maneno.
Sio nyumba ya mama yangu, nyumba kwa wazazi.
Mbona uko bado kwa wazazi?
Walijiongeza, sasa wana mali nyingi, tutazipeleka wapi?
Eh?
Eh?
Hiyo ni hatari.
Sio hatari. Sasa sijui watu wanataka nihame niende wapi?
Hiyo tutaongea. Huyu ametrend sana Kenya. Huyu ni msanii mkubwa sana Kenya, big time.
Eh?
So naweza kusema the reason why I'm here is because of Chief Goodlive na kwa ile homecoming yake. Na mimi nimekuwa nikimfuatilia kwenye mitandao ya kijamii na wanangu sana walikuwa wananisisitizia, tunataka utulete Chief Goodlive Kenya. Nenda alafu tumeona shughuli ambazo amekuwa akipiga, shughuli ya kusaidia mayatima, shughuli ya kugawa misaada, shughuli ya kuelimisha vijana kupitia maadili, jinsi wanaweza kutengeneza mitaji, na tukaona mimi ni rafiki ya watu ambao wanajielewa. Mimi kama chawa rais lazima nikuwe rafiki ya watu ambao wanajielewa. Sasa mimi ni chawa rais, mimi ni chawa mama, basi nakuwa chawa Godlove. Alafu mshikaji wangu babu hapa wa TikTok tuko naye hapa. Yeah. So nimekuja kufuatilia na sio mimi peke yangu. Kuna more than 200 young men wenye wamekuja kupitia basi na nini, tutakuwa pale nao Mbeya tukienda kufanya hiyo uchinjaji. Inaitwa sijui niite tambiko ama niite nini? Inaitwa Kiswahili, unajua naweza sema kitu kwa Kiswahili kwa ni Kiswahili tofauti. Ile uchinjaji inaitwa nini bwana ndugu yangu kwa Kiswahili?
Tuseme kafara.
Sio kafara, tambiko.
Sio kafara, ni tambiko. Unajua siku zote mtu yote ambao ni tajiri anajielewa lazima uchinje mwanangu. Sisi watu wenyewe tunajielewa lazima tuchinje. Sasa ndo tumemfuata, alafu tutamchukua tena naye Kenya. Inshallah.
Sawa sawa.
Na mimi nitakuwemo.
Inshallah. Na pia babu wa TikTok atakuwa mkubwa sana huyu. Huyu superstar Kenya kushinda superstar kunishinda mimi huyu. Huyu babu wa huyu superstar ukimpeleka Mombasa Stampede hawezi kupita.
Kabisa. Sahihi kabisa.
Kabisa.
Sasa swala la kuhama nyumbani bwana, na kujibu vizuri.
Yeah.
Nitamwachia mwanangu Chief Goodlive. Kama atanihamisha nitahama.
Aha.
Kwa sababu nimemwona, wajua nyinyi mimi namjua Chief Goodlive kabla hamjamjua. That's the main problem, watu wanashindwa na mimi.
Aha.
Umeona eh? Juzi nashukuru amenilipia fine milioni 5.
Na imetrend sana Kenya.
It's like a piece of cake, unaona?
Imetrend sana Kenya.
Kwa hiyo atakaponihamisha mimi nitakwenda, atachanganya mali alizonazo tulizo nazo, tutasonga mbele.
Mojawapo ya vitu ambazo nimemfuatilia na nikaona unajua mtu kutoa fine na kusaidia na kufanya kitu kama hiyo, si tunamcelebrate na roho yake safi. Why not? Why not support Chief Goodlive? Why not, na nyinyi kama mtaki, si tunamchukua tunamrudisha Kenya, tunakaa naye huko Kenya. Si tunataka watu ambao wanajielewa kama Chief Goodlive. Yeah, yeah.
Sawa sawa. Kwa sababu baba TikTok imeongea hapo, ni kweli Chief Goodlive ndo alikusaidia zile milioni 6 kama sikosei kuzilipa baada ya kufungiwa ile kesi yako basa?
Milioni 5. Milioni 5.
5.
Si nimetuma hata muamala wenyewe pia na umeandikwa pale. Yeah.
Ni yeye alihusika kinaga ubaga.
Vijana wengi wako wengi wazuri kwenye mitandao wameniomba, wanataka kutabaruku kuhusu babu.
Yeah. Yeah.
Twajua babu una uwezo, una watu wengi, lakini kama ile amelibeba Chief Goodlive, mwachieni, tutatoa mengine ya sadaka na kusaidia watu wata participate.
Yeah. Kabisa.
Sawa sawa.
Yeah, that's all.
Upo Tanzania bwana, na umekuwa ukizungumzia vitu vingi vya Tanzania, uko upo Kenya ikiwemo wasanii na nini.
Yeah.
Umekuja sasa kwa huu mji sasa, nafikiri ndo utuambie.
Mbea huyu nyumba, eh?
Uko Mbeya sasa.
Asikiza mwanangu.
Tuambie.
Najua mnataka umbea.
Ndio.
Mmejua sisi Watanzania ndio wametufundisha kiki siku zote. Online TV ilianza na Tanzania way back. Machao wameanza Tanzania. Sisi tukiiga vitu zenu tukifanya pia tunafanya maokoto Kenya na wauma nini?
Lazima tuanzishe. Watu wanasema Cassypool ana beef, Chawa Rais ana beef na Mondi. Na lazima tungemchamba ndo tutambe mwanangu. Unapatia pointi. Lakini nataka kumwambia, ukimuona mwambie mimi nimesilimu mwezi kama moja iliyopita.
Tumeona.
Mimi naitwa Yakubu Mahali Mweli, yule anaitwa Nasibu. Sasa yule ni ndugu yangu kwa imani. Kama kuna madhaifu ama mapungufu ama tofauti tumeziweka pembeni. Kama nilimchana vibaya akasikia hakusikia vizuri, mwambie Nasibu niko Tanzania, mimi Chawa Rais. Aniite kwake niende nikule kwake. Mimi nahostiwa tu na watu ambao ni high class. Alafu mdogo wangu Harmonize, of course nilimuita majina kwa sababu tulimchamba na bado tukampamba tena. Uliza Ustaz Juma. Si ndio bado tulimpamba Kenya. Na yote 5 9 ni ya kwamba niligundua wote ni Waislamu wenzangu, mandugu zangu kwa imani. So zile tunaweka pembeni. Alafu pia tumekuja hapa kusupport ndugu yetu ALIKIBA kwa ile EP ambayo anatoa inaitwa Starter, ambayo ameshirikisha wasanii ambao ni wasanii wa kibongo, wale wenye ni kama Gen Z, wenye wana kukaa kwa game 20 years is not a joke. Tunamcelebrate. ALIKIBA ni mkubwa Kenya sana kushinda wasanii wote. Unapatia point? So yote 5 9 ni ya kwamba tumekuja hapa, na pia mimi kuna wasanii ambao, kuna msanii ambao jana nimemlaunch. Picha yangu imetrend sana kama umeona kwenye mitandao, nimelala kwenye kitanda moja pale hivyo nini nini.
Nimeiona. Yeah.
Nilikuwa natoa msanii wa kike ambaye anaitwa Eda Ayon. Ule sasa ndo Zuchu wetu wa Kenya. Nimemtambulisha. Alafu tuko na msanii mkubwa anaitwa Pepperman ambao ni wa kiasili ya Kikenya lakini anaishi Marekani. Yeye anacheza na kina 50 Cent wa kina nani, tunawatoa ndio tukue na competitions. Mbona sinia kubwa tusibebe, lakini pia tunasema kwamba nimefika, niko mjini. Vile nyinyi mnakujanga kufanya maokoto Kenya, pia nyinyi pia mnifanye nifanye maokoto. Nikitoka hapa bila maokoto ndugu yangu, tunawachana nyumbani.
Kubaya sana, tunawachana nyumbani.
Wakanyagu huko.
Tukifika tu.
Ndio hivyo mwanangu.
Sawa sawa. Msanii mkubwa wa Tanzania alishare kwamba atakuwa tajiri namba 1 duniani. Sijajua kama msanii yeyote Kenya labda ana ndoto design hiyo.
Wasanii Kenya waliiga kwa sababu walijua swala moja. Chukua hii microphone hii, tunaweza pata watu pia kusikiliza. Weka hii microphone hapa. Nakwambia hivi, msanii Diamond kasema mambo mazito, na siku zote maisha iko kwenye ulimi ya watu, na lazima ujiamini, lazima useme mimi nitakuwa mtu fulani. Na mbona tunamfuata Chief Godlove? Kwa sababu siku zote anazitamuka. Na mimi najua of course kwa sababu ametoka mbali na amefika penye amefika. God willing, inshallah atafika penye atafika. Sisi wote tunataka kuwa na, tuko na ndoto za kuwa watu wakubwa. Mimi nataka kuwa gavana wa Nairobi. Inshallah mimi nakuwa gavana wa Nairobi. Nikikuja hapa mtakuwa napokelewa hapa na magari zenye ziko na bendera. Inshallah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Binadamu wa Swahili hatupendi kuambiwa ukweli.
Yeah.
Diamond katoa mawazo.
Na vipi issue yako? Kuna ile video moja ilitembeaga sana TikTok ukiwa unaonekana.
Sasa mbona wanimalizia na mimi nitasahau mtu mzima?
Basi malizia baba.
Eh?
Samahani ndugu yangu, samahani, samahani.
Babu malizia.
Ona, ukisema leo nataka kuwa kitu fulani, Waswahili wanakuambia mdomo unaumba, lakini ukikisemea kitu chema hawakwambii kwamba mdomo unaumba.
Samahani babu. Hizo shots za nyuma.
Sasa kama Diamond kaongea hivyo, mdomo unaumba, utamuumba.
Yes.
Ukisema nataka kufa, utakwambia mdomo unaumba wewe. Tuendelee bwana.
Mimi nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusiana na ile video yako ambayo ilionekana ukiwa huko kwenye mazoezi, ukiwa unalipiga sanamu ambayo ulikuwa unasema Mwijaku nitakuua, nitakuua, na umekuwa ukionekana kuwapiga biti sana Baba Levo na Mwijaku.
Yeah. Yeah. Yes.
Umetua leo Bongo. Uko tayari kwa ajili ya pambano kati yako wewe na Mwijaku?
Yes. Mlete Mwijaku saa yote hata hapa. Alikuwa akuje hapa lakini nadhani amehofia, ameogopa. Mbona wewe usikuje Bongo wewe? Niko Bongo mimi. Mimi si niko Bongo shehe. Mleteni Mwijaku asubuhi saa 12 asubuhi kabla milango za kanisa zijafunguliwa. Namaliza kazi yake kama nimefunga macho. Mwijaku ni mtu mdogo sana kwangu. Mimi ni chawa rais. Mimi ni chawa nani? Chawa rais. Na juzi nimedeclare Kenya mzima nikasema mkiniona mimi ni chawa mama. Mbona chawa mama? Ona airport. Ona airport. Hatuwezi compare na Kenya. Tunacompare na Kenya ndugu yangu. Hii si kubwa sana kushinda Kenya. Tunaheshimu mama. She tunaheshimu mama. Tumepanda Air Tanzania mwanangu. Ndege fresh kabisa, safi kabisa.
SGR.
SGR inashinda ya Kenya bwana. So tumebaki na Kiingereza tu. Tumewachia Kiswahili. Kama Kiswahili ndio inaweza leta amani, basi tukuje tuishi Tanzania. Siku yenye Gen Z walikuwa wana demonstrate in Nairobi. Nilikuwa na issue kubwa sana kwa vile nilikuwa na support rais. Mimi siku zote niko upande wa serikali. Na ndio maana niko upande wa mama.
Mimi nikiona mpinzani, mimi sitaki mpinzani kwa sababu mimi sitaki maisha ya upinzani mwanangu. Mimi sio mwanaharakati ndugu yangu. Mimi ni mtu nataka nipumzike, nipate amani. Kwa vile siku zote harakati ni unaleta fujo na tashida. Nilisupport Rais William Samoei Ruto. Na majenzi wakasema wewe kwa kusupport, kauli ya kusupport rais tutapita na wewe. Nikapiga hesabu zangu nikasema da, juzi tumekosana na wabongo kidogo, nimewachana. Nitaenda wapi? Nitaenda Uganda. Nikaona Uganda Kiganda mingi, kizungu mingi. Nikasema heri nianze kutembea, nivuke boda, nikuje niajiriwe kazi hapa, tupige kazi na Mwijaku. So siku zote Tanzania ni number one. Sisi lazima tujiredeem, turudi tukaa kwa drawing board. Na ni mambo ya Kenya juzi ya kwamba tukubali ya kwamba Tanzania wako mbele, Kiingereza ndo tuko mbele kuwashinda, lakini kizungu mingi bila amani she abure ndugu yangu, ama vipi?
Kabisa, maisha hiyo.
Lakini kwenye hilo pia nilimsikia msanii Otile Brown alikuwa akizungumza kwamba East Africa hatuna msanii international.
Yeah. Yeah.
Na wewe umekuwa ukizungumza ukweli kwenye hilo. Unafahamu namna gani wasanii wa Tanzania wamekuwa wakipush mziki wetu na tunaona wanavuma Diamond kama Komasava, Single Again, Harmonize zinafanya poa sana.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Maoni yako kwenye hili ni kweli kwamba unaungana na Otile Brown kwamba East Africa hatuna msanii international?
Unajua Otile Brown mjaluo mwenzangu yule, yeye sio international. International artist tunajua na tunarejea, tunajua ya kwamba international artist whether we like it or not, tunaweza mchana tu kwa sababu tunataka kiki, tunataka upepo, lakini international artist anabaki kuwa Diamond Platnumz, anabaki kuwa ALIKIBA. ALIKIBA bado ni master bro. ALIKIBA bado ni master kwa game miaka 20. Mbona watu wametoka wamedondoka kwenye game? Unapatia point. Na Kenya tuko na msanii ambao tumemtoa international, nyinyi hamjui tu, lakini sisi tunamjua na tunataka kumuingisha Tanzania. Anaitwa Mr Pepperman. Kwisha. Wenye wamebaki others bro. So kuna international artist in Tanzania and in Kenya. Na tuko na msanii pia anaitwa Eda Ayo. Sema Eda Ayo.